إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الناس، kwanza kabisa baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kuhusieni juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani takwa wale wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala watakuwa ni wenye kufaulu. Attaqwa, ucha Mungu, bifili al-awamiri wa tarki an-nawahi ala nurin min Allah. Ucha Mungu kwa kufanya yale yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha na kuacha yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza, ala nurin min Allah, kwa nuru inayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu anapokuwa amefanya taa akawa ni mwenye kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na akaachana na muharramat, yale ambayo yamekatazwa, basi mtu huyo atakuwa anaiendea nguo ya uchamungu. Uchamungu, ayuha alikhwa, ndilo jambo ambalo litamsaidia mwanadamu huko akhera, ndiyo maandalizi mazuri ya mja ya kujiandaa nayo kwa lengo la kuelekea katika dari al-qarar. Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea, anasema watazawwadu fa inna khaira zadi taqwa, jiandaeni, andaeni matendo ya kusaidieni, andaeni zad, andaeni mambo ambayo mtaambatana nayo mtakapokuwa mmeelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na mtambue kwamba maandalizi mazuri na mambo mazuri ambayo utasuhubiana nayo mpaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni attaqwa, ni ucha Mungu. Na ucha Mungu ndiyo vazi ambalo ni zuri, ndiyo vazi ambalo ni la uhakika, ambalo mja anatakiwa alivae vazi hilo ili liweze kumstiri hapa duniani, lakini pia liweze kumstiri huko akhera. Walibasu taqwa dhalika khair, na nguo ya ucha Mungu hiyo ndiyo nguo ya khair.
Idha almar'u lam yalbas thiyaban min at-tuqa, idha almar'u lam yalbas thiyaban min at-tuqa taqallaba uryana walau kana kasiya. Mja atakapokuwa hajavaa nguo katika nguo za uchamungu, basi atabaki kuwa, atabadilika kuwa yuko uchi hata kama amevaa nguo. Ikhwata fillah, qala Muhammad ibn Sirin rahimahullah, inna hadha al-ilma dinun fanzuru amman ta'khudhuna dinakum, hakika elimu hii ni dini, tazameni ni wapi mnakochukua dini zenu. Ilamu maashara al-ikhwa anna Allah azza wa jalla amarna bitafaquhi fi ad-din. Tambueni ndugu zangu Waislamu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha kuchukua fiqhi katika dini, limaarifati ahkamihi wa shari'atihi, kwa lengo la kujua ahkamu za Allah subhanahu wa ta'ala na sheria za Allah subhanahu wa ta'ala. Ili uweze kujua ahkamu za Allah na ili uweze kujua sheria za Allah, ni lazima ujifundishe na uwe na fiqhi katika dini, sheria ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiteremsha kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hii sheria la yumkinu lusulu ilaiha, haiwezekani kufikia katika sheria hii na kuwa ni mwenye kuifahamu hii sheria illa bitafaquhi fi din, isipokuwa mtu mpaka awe na fiqhi katika dini. Lakini pia walidawati nasi ilaiha, na kwa lengo la kuwalingania watu ili waelekee katika hii sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema Rabbul Izzati wal Jalali, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, Rabbul Izza, wama kana almu'minuna liyanfiru kaffa, na wala hawakuwa waumini kwamba wote watoke waelekee katika kusoma, wote watoke waelekee katika jihadi fi sabilillah. Sio vyema kwamba watu wote waondoke katika mji kwa lengo la kupigana jihadi fi sabilillah, au watu wote watoke kwa lengo la kujifunza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo ni jambo ambalo halitakiwi. Lakini falaula nafara min kulli firqatin minhum dhaifa, lau kama linatoka kundi katika Waislamu, wanatoka wanaelekea sehemu, liyatafaqahu fi din, kwa lengo la kupata fiqh katika dini, waliyundhiru qaumahum idha rajau ilayhim, na ili wapate kuwaonya ndugu zao na watu wao watakapokuwa wamerudi, la'allahum yahdharun, ili wapate kutahadhari na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea kwamba haifai watu wote kuondoka wakaenda katika jihadi fi sabilillah, kama ambavyo haifai watu kutoka kwa lengo wote wakaondoka kwa lengo la kusoma dini, la. Na vile vile haifai watu wote kubakia bila ya kutoka baadhi yao wakasoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo jambo halifai. Lakini lau kama watatoka baadhi ya watu wakachukua dini kwa maulama, wakachukua fiqhi, wakajifunza, kisha baadaye wakarudi kwa lengo la kuwasomesha ndugu zao ili wapate kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, wapate kujua ahkam za kisheria ambazo amekuja nazo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qala as-Sa'di rahimahullah, anasema al-Imam as-Sa'di rahimahullah ta'ala, liyata'allamu al-ilma ash-shar'i, watoke kwa lengo la kusoma elimu ya sheria, waliyata'allamu waliya'lamu maanihi, na ili wafahamu maana zake, wayafqahu asrarah, na wapate fiqhi ya siri zake, wayuallimu ghairahum, na wapate kuwafundisha ndugu zao watu wengine, waliyundhiru qaumahum idha rajau ilayhim, na wapate kuwaonya ndugu zao watakapokuwa wamerudi kwao. Wadhālika lianna al-ilma tariqun, wadhālika lianna al-ilma tariqun ila al-janna, na hivyo kwa sababu ya elimu ni njia ambayo inamfanya mtu aelekee peponi. Mtu anapokuwa amesoma elimu ya sheria, elimu yenye manufaa, basi itakuwa ni yenye kumwelekeza mtu aelekee peponi. Qala sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man salaka tariqa, mwenye kushika njia akaitafuta njia, Yaltamisu fihi ilma, akawa anatafuta elimu kwa njia hii, sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, Allah subhanahu wa ta'ala atamsahilishia, atamwepesia, atamfanyia wepesi kumpa njia ya kumwelekeza peponi. Hiyo ni fadhila miongoni za fadhila za ilmu. Talibu ilmi shar'i, mtu anayesoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, anapokuwa katika majlisi ya ilmu, wa innal malaika, hakika malaika la talau ajnihataha li talibil ilmi, malaika wanaweka mbawa zao juu ya mwanafunzi talibul ilmi, ridhan lima yasna, wakiwa wanaridhia jambo ambalo analifanya. Wa innal alima, hakika mwanachuoni ambaye ana utambuzi, ambaye amesoma, liyastaghfiru lahu man fi samawati wa man fi al-ard, hakika wanamwombea msamaha wote walioko mbinguni na walioko ardhini, hata alhitanu fi ma, hata alhitanu fi alma, mpaka samaki ambao wako katika maji. Wa fadlu alalimi ala alabidi, ubora wa mwanachuoni kwa yule anayefanya ibada bila ya kuwa mwanachuoni, kafadli alqamari ala saili alkawakib, ni kama vile ubora wa mwezi kwa nyota nyingine, na mwezi unakuwa unatoa mwanga kuliko nyota nyingine. Wa innal ulama, hakika wanachuoni, warathatul anbiya, ndio warithi wa mitume. Wa innal anbiya lam yuwarithu dinaran wala dirhama, hakika wanachuoni hakika manabii hawajarithisha dinari wala dirham, hawakuacha mali wala pesa wala viwanja abadan. Wa innama warathu alilma, hakika wao maulama, hakika wao manabii wamerithisha elimu. Man akhadhahu akhadha bihadhin wafir, mwenye kuichukua hiyo elimu ambao wameiacha maulama, ambao wameiacha manabii, basi atakuwa amechukua fungu ambalo ni kubwa. Hadithi hii ameipokea At-Tabarani bisanadin sahih kutoka kwa Huzaifa ibn al-Yaman. Ikhwata fillah, faman talaba al-ilma hadha khairan kathira, mwenye kuitafuta elimu ya sheria basi atakuwa amepata khairi nyingi fi dunya wal akhirah, duniani na akhirah. Qala ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, yu'ti al-hikmata man yasha. Allah subhanahu wa ta'ala anampa hikma, Allah anampa ilmu, Allah anampa Qur'ani yule anayemtaka. Wa man yu'ta al-hikmata faqad utiya khairan kathira, yule ambaye Allah anampa hikma akampa ilmu hii ya sheria, basi atambue kwamba amepewa khairi nyingi. Wama yadhakkaru illa ulul albab, na wala hawawezi kunufaika na mawaidha, hawawezi kunufaika na ukumbusho isipokuwa watu ambao wana akili. Kwa hiyo ni lazima tusome, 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 ayuha alahibba. Wa qala sallallahu alayhi wasallam, na anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na mtu ambaye amepewa na hii elimu, amepewa elimu hii ya dini, Mtume anasema man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi din, yule ambaye Allah anamtakia khairi anampa fiqhi katika dini, anakuwa na utamuzi katika dini. Hadithi hii muttafaqun alayhi min hadithi Muawiyah radhiyallahu anhu. Wa kana sallallahu alayhi wasallam yurahibu tullab alilmi wa yubashiru bil khair. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwapokea wanafunzi na akiwapongeza wanafunzi na kuwabashiria khairi. Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa akiwapokea wanafunzi wanaokuja kwa lengo la kusoma, wale ambao walikuwa wanatoka min kulli fajjin amiq min amkinatin mukhtalifa, waliokuwa wanatoka maeneo mbalimbali. Alayhi salatu wassalam alikuwa akiwapokea yeye mwenyewe. Kama rawa al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala fi al-Musnad, kama alivyopokea Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala katika Musnad, wa ghayruhu an Safwan ibn Assal annahu ata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, alipomwendea alayhi salatu wassalam, wa huwa fil masjid, hali ya kuwa yuko msikitini, huyu Safwan ibn Assal, faqala ya Rasul Allah, akasema ewe mtume wa Allah, inni ji'tu atlubu al-ilma ya Rasul Allah, mimi nimekuja kusoma, natafuta elimu ya Rasul Allah. Faqala lahu sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia marhaban bi talibil ilmi, Karibu karibu ewe mwanafunzi mwenye kuitafuta ilmu. Mtume sallallahu alaihi wasallama kisha akaanza kumtajia ujira wa kusoma, akasema inna taliba alilmi, hakika mwanafunzi anayetafuta elimu ya sheria, tahufuhu almalaika, wanamfunika malaika, watudhilluhu biajnihatiha, na wanamfunika kwa kivuli cha mbawa zao. Thumma yarkabu ba'dhum, kisha malaika wanapandana wao kwa wao, hatta yablughu as-samaa ad-dunya, mpaka wanafika katika mbingu ya dunia, min mahabbatihim lima yatlub, kwa sababu ya kuyapenda yale ambayo mwanafunzi anayafanya. Tazama hapa, hizi ni fadhila miongoni mwa fadhila kubwa ambazo anazipata mwanafunzi ambaye anasoma dini ya Allah tabarak wa taala. Fannasu idha lam yatlubu alilma qubida alilm, watu watakapokuwa sasa hawajaitafuta elimu, elimu itachukuliwa, elimu inachukuliwa. Ayuha alahibba, watu watakapokuwa wote wamekaa wakawa hawaitafuti hii elimu ya sheria, watambue kwamba elimu inachukuliwa. Walilmu la yuqbadu illa biqabdi alulama, na elimu haichukuliwi isipokuwa kwa kuwafisha wanachuoni. Anakufa mwanachuoni huyu, anaondoka na elimu yake, anakufa yule, anaondoka na elimu yake, mpaka wanachuoni watakapokuwa maisha, watu wote wanabaki hali ya kuwa ni wajinga, wanaanza kutoleana fatwa wao kwa wao. Qala sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min suduri al-ibad, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hainyokoi elimu, haichukui elimu kuichukua kutoka katika vifua vya waja. Inna Allaha, hakika Allah subhanahu wa ta'ala, la yaqbidu al-ilma intiza'an, haichukui elimu kwa kuinyokoa, kwa kuichukua, min suduri al-ibad, kutoka katika vifua vya waja. Walakin yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anaichukua elimu kwa kuwafisha wanachuoni. Mara kuna mwanachuoni fulani mnasikia amefariki, mara mnasikia huyu amefariki, na kila mwanachuoni anaondoka na ujuzi wake na elimu yake. Hatta idha lam yubqi aliman, watu wataendelea kuondolewa kuondolewa mpaka Allah subhanahu wa ta'ala atakapokuwa hajambakisha mwanachuoni yoyote. Ittakhadha an-nasu ru'usan juhala, sasa watu wanawafanya viongozi kuwa ni wale viongozi wajinga, wanachukua watu ambao ni wajinga, ni wapumbavu, wanawafanya kuwa ni viongozi. Ni jambo gani ambalo litatokea? Fasuilu, wataulizwa hao wajinga, faaftau bighairi ilmin, watatoa fatwa bila elimu, fadhallu wa adallu, watapotea na watakuwa ni wenye kuwapoteza watu. Tazama namna mujtama ambavyo unachafuka baada ya kuwa elimu imeondoka. Ni jambo gani ambalo limewapoteza makundi mbalimbali, mapote mbalimbali ambayo yaliacha dawa salafia, yakaacha minhaji nubuwa, yakaacha manhaji ya masahabu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya kuwa masahabu wameondoka au baada ya kuwa watu wameacha huo mwongozo wa masahaba, wakawa hawaufahamu mwongozo huu. Ni wangapi ambao wamepotea? Watazame jamaatu tabligh, ni jambo gani ambalo limewapoteza mpaka wakawa wanaisimamisha dini yao kupitia ndoto za mtu mmoja ambaye ameota, akawa ameota kwamba tutoke siku tatu, anaota kwamba tutoke siku kadha. Haya mambo ya ndoto wakawa wamejengea dini yao kupitia mambo ya ndoto, wakazijengea ibada zao kupitia katika mambo ya ndoto. Ukiangalia makhawarij wakajengea mambo yao kupitia katika kukhalifu kitabu na sunna, wakawa wanawaua watu, wanawaua Waislamu, wana kadha, wanabeba silaha na kuwaogopesha watu na kuondoa amani ambayo inapatikana katika mji. Hii ni sababu ya kukosekana ilmu. Ilmu hakuna. Faswaru yamrukuna min alislam kama yamruku as-sahm min ar-ramiya, wakawa sasa wanachomoka haraka katika Uislamu kama vile mshale au upindo unavyochomoka katika sehemu ya marushio yake. Sasa leo hii watu watakapokuwa wamekataa kusoma hii ilmu, wakikataa kusoma hii ilmu wakatazahad, basi watambue kwamba hii elimu itaondoka kwa kuondoka wale wenye elimu. Waqala Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, anasema Ibn Abbas radhiyallahu anhuma kama inda al-Imam Ahmad, hal tadruna ma dhahabu al-ilm, hivi nyinyi mnatambua ni jambo gani ambalo linaiondoa elimu? Je, mnafahamu elimu inaondoka vipi katika mji au katika maeneo?
Akajibu, dhahabu ulama, elimu inaondoka kwa kuondoka maulama. Maulama wanapokuwa wamefariki, wameondoka, mashekhe wakaondoka, maustadhi wakaondoka, basi watu wanabaki hawana elimu, wanabaki hawana elimu. Sasa wanawachagua watu wajinga, wanakuwa ni viongozi wao, na wao wanakuwa wanachukua fatwa kutoka kwa watu ambao ni wajinga. Wa min fadhaili ilmi, na miongoni mwa ubora wa elimu, anna Allaha amara nabiyahu sallallahu alayhi wasallam an yas'ala ziyadata fil ilmi. Allah subhanahu wa ta'ala alimwamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallama aombe ziada katika elimu. Lam ya'murhu an yas'ala ziyadata fil aulad. Allah hakumwamrisha Mtume atake ziada katika watoto. Allah hakumwamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam atake ziada katika mali, lakini amemtaka akamwambia kwamba waqur rabbi zidni ilma, ya Allah, na kuomba unizidishie elimu. Allah akamwamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba aombe ziada katika ilmu. Hajamwambia kwamba aombe ziada katika mali, wala hajamwambia aombe ziada katika auladi, katika watoto, aombe ziada katika majumba au kadha au katika wanawake. Hakuwahi kumwambia hivyo, amemwambia kwamba amemwamrisha aombe ziada katika ilmu. Wa kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yasalu Allah al-ilma an-nafi'a fi kulli yawm. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiomba elimu yenye manufaa kila siku. Alikuwa anasema alayhi salatu wassalam, inni as'aluka ilman nafi'a ya Allah, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a ya Allah, na kuomba elimu yenye manufaa, wa rizqan tayyiba, na riziki ambayo ni nzuri, wa amalan mutaqabbala, na matendo yenye kubarika. Kwa maana alayhi salatu wassalam akiwa anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ilmu kwanza, kila siku anamuomba ilmu, tena ilmu yenye manufaa, anafuatisha riziki na anafuatisha matendo yenye kubalika. Kwani riziki iliyokuwa halali, la yumkin an yu'rafa ar-rizqu al-halal illa bil-ilmi an-nafi'. Riziki iliyokuwa halali haiwezekani kufahamika isipokuwa kwa elimu yenye manufaa. Wal amalu al-mutaqabbal, na matendo yenye kubalika, la yumkin an yu'rafa illa bil-ilmi an-nafi', haiwezekani hayo matendo yakajulikana isipokuwa kwa elimu ambayo yenye manufaa. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa umuhimu wa elimu yenye manufaa alikuwa akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala amkinge kutokana na elimu ambayo haina manufaa. Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa, ya Allah, na kuomba unikinge na elimu isiyokuwa na manufaa. Hapa ya ikhwata kuna umuhimu sana wa sisi kusoma. Tusome ya ikhwata, tusome hii ilmu. Kila mmoja lazima kuanzia asubuhi mpaka jioni, mwezi, wiki, mwaka, awe na hadhi katika kutafuta elimu, awe na nafasi ya kutafuta elimu ili aweze kumjua Allah subhanahu wa ta'ala na amjue Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lazima kila mmoja ajitahidi kutafuta elimu. Kwa nini? Huwezi kuufahamu huu Uislamu isipokuwa kwa ilmu. Huwezi kuufahamu Uislamu isipokuwa kwa kuhudhuria durus katika masajid kwa lengo la kuweza kufahamu dini aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea kwamba na wale ambao wamepigana kwa lengo letu. Hapa walladhina jahadu fina, hapa jihadi katika hii neno jahadu ni kwa maana jihadi ya amal, ni jihadi ya matendo. Wale ambao wamesonga mbele wakafanya juhudi kwa ajili yetu, wakaswali, wakafanya ibadati, wakajitahidi. Na afdalul ibadati ni talabul ilmi, bora ya ibada ni kutafuta elimu. Wakapigana kwa ajili yetu kwa lengo la kujua hili ni Allah subhanahu wa ta'ala, kwa lengo la kutakarabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. La lahdiyannahum subulana, tutawaongoza katika njia yetu. Wa inna Allah lama'al muhsinin, na hakika Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na watu wema. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa sahabatihi ajma'in, wa ba'd. Ayuha an-nas, Enyi watu, tambueni kwamba ilmu ndiyo iliyokuwa manhaji ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na da'wa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa imesimama katika ilmu. Da'wa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ilisimama katika ilmu. Zadi kubwa, maandalizi makubwa ya dai, maandalizi makubwa ya ustadh, ya sheikh ni ilmu, kwani ndiyo iliyokuwa manhaji ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yaqulu al-Haqq tabarak wa ta'ala, anasema al-Haqq tabarak wa ta'ala, qul hadhihi sabili ad'u ila Allah, sema ewe Muhammad, waambie watu sallallahu alayhi wasallam, waambie hadhihi sabili, hii ndiyo njia yangu, ad'u ila Allah, nalingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ala basiratin, nalingania kwa uoni, nalingania kwa utambuzi, ana mimi mwenyewe, kwa maana Mtume sallallahu alayhi wasallam yad'u ala basira, analingania dawa yake misimama katika ilmu yeye mwenyewe alayhi salatu wassalam, waman ittaba'ani, na wale ambao wananifuata. Faman kana muttabi'an linnabii sallallahu alayhi wasallam, yeyote yule ambaye anamfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, fala yajuzu lahu an yad'u bijahlin, haifai yeye kulingania akawa analingania kwa ujinga, haifai jambo hilo. Inazima dawa yake isimame ala basiratin kama kana nabii sallallahu alayhi wasallam, inabidi dawa yake isimame katika basira, katika ilmu, kama alivyokuwa anafanya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ayuha nnas, almudarrisuna kathirun walulamau kathirun, enyi watu, enyi wanafunzi, wanaosomesha ni wengi na maulama ni wengi. Kuna maulama wa haq na kuna maulama wa batil, na kuna wale ambao tashabbahu bilulamai walaysu minhum, na kuna wale ambao wanajifananiza na maulama, na kuna wale ambao wanajifananiza na mashekhe lakini si katika wao. Kwa hiyo madha nafal, utafanya nini wewe mwanafunzi ambaye anataka kutafuta elimu? Falilmu la yukhadhu an almajahid, elimu haichukuliwi kwa watu wajinga, wala an ahli albid'ah, na wala kwa watu wa bid'ah, bal yukhadhu alilmi an alma'rufina bitalab alilmi, bali elimu inachukuliwa kwa wale wanaofahamika kwamba wao walikuwa wanaitafuta elimu mpaka wakafikia katika kiwango cha kuwa wao ni walimu au ni mashekhe ambao wanasomesha. Yukhadhu an ahli sunnah wal jamaa, elimu inachukuliwa kwa ahli sunnah wal jamaa. Qala Muhammad ibn Sirin rahimahullahu ta'ala, anasema Muhammad ibn Sirin rahimahullahu ta'ala, inna hadha al-ilma dinun, hakika elimu hii ni dini. Fandhuru amman ta'khudhuna dinakum, tazameni ni wapi mnaichukua dini yenu. Hii dini ya elimu, hii elimu ni dini, haichukuliwi pahala popote, kwamba ukimuona kila naikin, kila anayeita, kila anayebweka, kila anayevuma kwa sauti, kwamba ni lazima mfate, kwamba huyu inafaa kuchukua elimu kwake. La, abadan abadan abadan. Hakika elimu hii ya dini inachukuliwa kwa watu ambao wanafahamika kwamba wao walikuwa wanasoma, lakini pia wawe ni katika ahlu sunnati wal jamaa as-salafiyin. Fahadhihi alkalimatu almashhura, hili neno la Ibn Sirina ni neno ambalo linafahamika. Wa hiya qa'idatun min ahammi qawaidi talab alilmi, na hii ni kanuni miongoni mwa kanuni muhimu za mtu ambaye anatafuta elimu. Ni lazima atazame ni wapi anaichukua elimu yake. Fatalibu alhaq la budda an yarifa min aina ya'khudhu alhaqa, yule ambaye anaitafuta haki haina budi kuitafuta haki, ajue kwamba haki hii inatafutwa wapi. Hii haki je, anayo kila mmoja? Abadan. Haki ina sehemu inakotafutwa. Haki kuna sehemu imekaa, unaenda kuichukua katika sehemu hii. Maulama wa ahlu sunna wal jamaa qadiman fahum kanu la yakhuduna an ahli albid'ah, maulama zamani walikuwa hawachukui kwa watu wa bid'ah, liajli siyanati dinihim, kwa lengo la kuhifadhi dini yao. Walikuwa hawakubali abadan kuichukua elimu kwa watu wa bid'ah kwa lengo la kuhifadhi dini yao. Lianna alilma dinun, kwa sababu elimu ni dini, la budda min ma'rifati aina yukhadh, hakuona budi kujua kwamba elimu hii inachukuliwa wapi. Anna man akhadha alilma min ahli albid'ah, Yoyote yule ambaye atachukua elimu kwa watu wa bid'a, dhalla wa akhtaa fi din, atakuwa amepotea na atakuwa amekosea katika jambo la dini. Atakuwa amekosea katika jambo la dini. Kwa nini? Kwa sababu atakuwa amekhalif manhaji ya ahli ilmi, atakuwa amekhalif katika manhaji ya ulama katika swala zima la kutafuta elimu. Qala Ibn Sirin rahimahullah ta'ala, anasema Ibn Sirin rahimahullah ta'ala, lam yakunu yasaluna 'anil isnad. Zamani maulama na wanavyoni na wanafunzi katika zama za salaf walikuwa hawaulizi isnadi. Mtu akija akasema kwamba qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, kanu la yasalunahu anil isnad, walikuwa hawamuulizi hii isnadi ya hadithi hii iko wapi, tutajie isnadi. Kanu la yasaluna anil isnad, walikuwa hawaulizi kuhusiana na isnadi. Falamma waqa'at alfitna, sasa ilipokuwa imetokea fitna, wakatokea makhawarij, wakatokea watu wa bid'a, wakatokea watu mbalimbali, bid'a zikawa zimeshamili. Qalu, wakasema hapo, wakaanza kuuliza isnadi, samu lana rijalakum, tuambieni ni akina nani wapokezi wenu wa hii habari, hii habari umeitoa wapi, hii hadithi umeipokea wapi? Samu lana rijalakum, tutajieni hao wapokezi wenu. Fayundharu ila ahli sunna, watakapokuwa wamewataja hao wapokezi, inatazamwa kwamba je, hii habari imepita kwa ahli sunna? Ikikutwa hii habari imepita kwa ahli sunna, fayukhadhu hadithuhum, basi hadithi zao zinachukuliwa. Kwa nini? Kwa sababu zimetoka kwa ahlul haq, zimetoka kwa ahlu sunnati salafiyin. Lakini itakapokuwa ni kinyume na hivyo, ikawa wale wapokezi waliotajwa ni watu wa bid'a, wayundharu ila ahli albid'a, watatazama wale watu wa bid'a, fala yukhadhu hadithuhum, na wala hazitochukuliwa hadithi zao. Hadithi hii akhrajahu au athari hii ameitoa al-Imam Muslim katika mukaddima. Kwa hiyo wao walikuwa wanalitazama hilo kwa lengo la kuzihami dini zao. Kwa nini? Kwa sababu kuchukua elimu kwa ahlul bid'a, kuchukua elimu kwa watu ambao hawafahamiki kwamba wao wana utambuzi, wao wana ilmu, hii ni sababu ya mtu kupotea. Leo hii ni vijana wangapi ambao wamepotea wakawa ni al-shabab kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kukosa sehemu ya kusoma. Mtu ana msikiti mathalan afundisha, ghafla mara msikiti tunasikia kwamba wale vijana wa pale wana mpango wa kwenda Somalia. Ni katika mimbabil mithal. Kwa nini wamepotea katika hilo? Wamepotea kwa sababu wamekosa sehemu ya kutafuta elimu. Watu wamepotea, wameingia katika bid'a mbalimbali za kuabudu makaburi, wakarudi kule kule ile dawa aliyolingania Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawaondoa watu katika kuabudu makaburi na mawe. Watu wakaenda kusoma maeneo mengine, wakajikuta wanaanza kuabudu makaburi. Kwa tambueni kwamba inna hadha alilma dinun, hakika elimu hii ni dini. Fanzuru amman ta'khuduna dinakum, tazameni ni wapi mnaichukua dini yenu. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa'azil al-kufra wal kafirin waj'al hadha al-balada amina mutma'inna وسائر بلاد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة حي على الفلاح، قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة، الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله.
استقيموا واعتدلوا وتراسوا وتقاربوا وسدوا الخلل. استووا سووا صفوفكم وحاذوا بين المناكب والأقدام.